من المفلسون؟ قالوا: المفلسون ثلاثة: كلب الصيد يلهث ويذهب صيده لغيره، البخيل يجمع المال ويذهب ماله لغيره، المغتاب يغتاب الناس وتذهب حسناته لغيره. أربع قواعد اجعلها أساس حياتك: لا تتغير لإرضاء الناس، لا تتلون لنيل إعجابهم، لا تتبدل بسبب فشل، ولا تتكبر بسبب نجاح. أجمل الأرزاق ليس رزق المال، بل إن أجمل الأرزاق سكينة الروح ونور العقل وصحة الجسد وصفاء القلب وسلامة الفكر ودعوة أم وعطف أب ووجود أخ وضحكة ابن واهتمام صديق ودعوة محب في الله. صاحب الصالحين، فإنهم إذا غبت عنهم فقدوك، وإذا غفلت نبهوك، وإذا دعوا لأنفسهم لم ينسوك. هم كالنجوم إذا ضلت سفينتك في بحر الحياة أرشدوك، وغدا تحت العرش ينتظروك. ألا يكفيك أنهم في الله يحبوك. السمكة التي لا تبقي فمها مغلقا لن يصيدها أحدا، فأغلق فمك، لأن الكثير يتمنى أن يتصيد أخطأك. وكن كالمطر أينما يقع ينفع، ولا تقل إن الدنيا تعطيك ظهرها، فربما أنت الذي تجلس بالعكس. أجمل حكمة من تلك التي رواها ابن الجوزي رحمه الله: مشقة الطاعة تذهب ويبقى ثوابها، ولذة المعاصي تذهب ويبقى عقابها. وقال رجل لصاحبه وهو يتأمل في القصور: أين نحن حين قسمت هذه الأموال؟ فأخذه صاحبه للمستشفى وقال له: وأين نحن حين قسمت هذه الأمراض؟ إذن فاحمد الله على كل حال وفي كل وقت، الحمد لله على نعمه وفضله. إذا أتعبك ألم الدنيا فلا تحزن، فربما اشتاق الله لسماع صوتك وأنت تدعوه. لا تنتظر السعادة حتى تبتسم، ولكن ابتسم حتى تكون سعيدا. لماذا تطيل التفكير والله ولي التدبير؟ ولماذا القلق من المجهول وكل شيء عند الله معلوم؟ لذلك اطمئن، فأنت في عين الله الحفيظ. وقل بقلبك قبل لسانك: فوضت أمري إلى الله. لا نعلم بعد رحمة الله ما الذي سيدخلنا الجنة، أهي ركعة أو صدقة أو سقيا ماء أو حاجة مؤمن قضيناها أو دعوة أو ذكر. فاعمل ولا تستصغر، دمتم في طاعة الله وحفظه.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yetu ni hikma mbalimbali ambazo zinafaa tuzizingatie na kutekeleza yale ambayo tunajifunza katika hikma hizi, mafunzo katika hikma mbalimbali hizi, ili tuweze kuboresha maisha yetu. Ya mwanzo, hikma ya mwanzo anasema manil muflisun, Nani hao waliofilisika? Qalu almuflisuna thalatha, waliofilisika ni watatu. Yani waliofilisika ni watatu, aina tatu ambao wanaondokea patupu. Moja anasema kalbu saidi yalhathu wa yadhhabu saiduhu lighairihi, na maana yake wale mbwa wa kuwinda wale wanapowinda mnyama, kalbu saidi yalhath, anakaa akipumua tu na akitoa pumzi, na kile alichokiwinda kinakwenda kwa bwana wake, kinakwenda kwa mwingine, hapati chochote. Albakhilu yajmau almal wa yadhhabu maluhu lighairihi, bakhili anakusanya mali zake na baadaye mali zake zinakwenda kwa wengine, yeye hatumii, anaondoka duniani, wanaorithi ndio wanazipiga kuni tena. Na aina tatu, almughtab yaghtabu nnas wa tadhhabu hasanatuhu lighairihi, mwenye kusema watu hukaa akasema watu na mema yake yote yanakwenda kwa wenzake, kwa sababu wanalipwa kusema kwao watu, badala yake wanalipa hasanati zao, wema wote waliofanya huko siku ya akhera, siku ya hisabu, hunyang'anywa hasanati zao, yale mema wakapewa wale watu walikuwa wakiwasema. Halafu anasema arbaa qawaid ij'alha asasa hayatik, hizi steps nne, principles nne, mafunzo mane haya ijalia ndio msingi wa maisha yako. Qawaid hapa katumia bimaana nguzo, bimaana nidhamu utakayotumia iwe ndio msingi wa maisha yako. Arba'u qawaid. Moja katika haya, la tataghayyar liirdai nnas, usikae ukabadilika badilika kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Fuata principles zako, tabia zako, wameridhika hajaridhika, hiari zao. Madha tabia zako ni nzuri, usizibadilishe ukachukua tabia mbaya kwa ajili ya kuwaridhisha watu. La tatalawan linaili ijabihim, usikae ukajibadilisha badilisha, leo rangi hii, kesho rangi ile, kwa ajili ya nini? Unataka wakufurahie, kwa ajili ya kupata sifa zao, wakusifu. La, fanya kama ilivyo tabia yako. Wamefurahikiwa, watakusifu, wasikusifu, si muhimu kwako. Pia akasema la tatabaddal bisababi fashal, usikae ukabadilika badilika kwa sababu hujafuzu, umefeli katika jambo. Jitahidi tu, tumia jitihada kubwa zaidi katika kuendelea mpaka ufaulu katika mambo yako. Kwa ufupi, usibadilishe tabia zako njema katika maisha. Hata ukifeli ukasema acha nitafuta njia yoyote ile, nataka nifuzu, nifaulu, na pesa nyingi, kwa hivyo ukaanza kubadilika, ukaenda katika njia za haramu badala ya halali. Yote kwa ajili ya nini? Hutaki kufeli tena katika maisha. Kwa hivyo unataka ufuzu na kufanikiwa hata ikiwa njia siyo ya halali. La, usibadilike hivyo. Kadhalika, wala tatakabbar bisababi najah, wala usiwe na kiburi na maringo na kujivuna kwa sababu umeona kwamba umefaulu katika maisha, unakwenda vizuri, kwa hivyo wewe ni bora kuliko watu. La, ondoa kibri katika nafsi yako. Halafu anasema ajmalu arzaq laysa rizqul mal, katika riziki zilizokuwa nzuri kabisa, zilizokuwa njema kabisa, sio riziki ya mali. Hakika katika riziki zilizokuwa nzuri kabisa sakinatu ruh, utulivu wa ruh, wa nuru aql, na akili iliyopata nuru ya Mwenyezi Mungu ikafuata hidaya, ikaona njia iliyokuwa ya haki ikafuata. Kadhalika wasihatu jasad, na kiwiliwili kuwa na afya, nasiha nzuri. Wasafau alqalb, na usafi wa moyo, moyo wako msafi kabisa, hauna chuki wala hasad wala fikra mbaya juu ya Waislamu wenzako. Kwa hivyo moyo wako uko salim, safi kabisa, haujaweka undani wowote, moyo ambao unamdhukuru Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake Kwa hofu na ucha Mungu na ihsan. Na jingine, wasalamatul fikr, fikra zako juu ya dini ziko katika amani na salama, ni zile fikra ambazo zinakwenda sambamba na mafunzo ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazijatoka nje ya mafunzo ya dini kama yalivyo hasa. Yako mbali na mambo ya bid'a, yako mbali na mambo ya uzushi, yako mbali na mambo ya kukanganya ya tauhidi na aqida. Hakijaongeza kitu ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha kwa ajili ya waja wake. Hii ndiyo maana salamatul fikra, fikra zako zinakwenda sambamba na mafunzo ya Kiislamu kama ilivyokuja katika Qurani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufuata yale aliyotufundisha Mtume kuyatenda. Kadhalika da'watu dua ya mama, dua njema ya mama anayekuombea kila mara ufanikiwe duniani na akhera. Wa atf ab, na huruma za baba na mapenzi ya baba juu yako kama ni mtoto. Kwa hivyo haya ni katika mambo ya kheri kabisa. Kadhalika wa wujud akh, na kuwepo na kaka ambaye anayekuongoza na kukusaidia akawa mkono wako wa kulia katika mambo yako ya kidunia na ya akhera pia. Unaye mtu wa kukuelekeza katika mambo mengi kama unateleza katika mambo mema pia. Wadhahka, katika riziki zote, wadhahkatu ibn, kicheko cha mwanao anapocheka, anaona furahi, anapocheza mbele yako. Naam, subhanallah, ni neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu wakati mwingine hututia furaha katika nyoyo zetu kutokana na wale watoto wetu tunawalea, na tukaona mambo chungu zima yenye kutufurahisha. Naam. Na hata mtoto huyu anapokuwa mkubwa, kicheko chake inaonyesha kwamba utiifu wake juu yako inakufurahisha. Wangapi wenye watoto walikuwa mashetani wakiwatesa wazee wao, wengine mpaka na kuwapiga, wengine kuwanyang'anya mali zao, wengine kuwatesa kwa mambo mbalimbali. Naam, tumeona hasa wakianza kuingia katika mambo ya ovu, ya mambo ya unga na ulevi na nini, ukawa wakawatesa wazee wao, wakawapiga, wakanyang'anya mali zao, mengi yanatokezea. Lakini dhahkatu ibn, kicheko cha mtoto kuonesha radhi zake juu yako, bali utiifu wake juu yako, hii riski kubwa sana. Wengi ambao wanakosa mambo kama haya kutokana na ulezi wao wenyewe waliolea kwa wale watoto wao. Kadhalika akasema wahtimamu sadiq, na hima anayochukua rafiki anayekushughulikia kwa jambo lako wakati unapomhitajia, yuko tayari, anachukua hima, anachukua juhudi, anabeba majukumu yako wakati mwingine. Sadiq, kwa sababu sadiq, rafiki ni yule ambaye unapokuwa unamhitajia unamkuta yuko tayari, bali anafanya mambo kwa furaha kabisa kwamba anakusaidia, kwa sababu watu wanaposaidiana, wewe ukamsaidia yeye na yeye akakusaidia wewe, ndio mapenzi yanazidi na Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na watu aina hiyo. Na hii pia katika jumla ya riziki. Kadhalika tukiongeza katika hizi riziki pia, wa da'watu muhibbin fillah, na dua ya yule ambaye anakupenda wewe kwa ajili ya Allah, sababu Allah ametuamrisha tupendane, na kwa hivyo akiwa anakupenda hakupendi kwa ajili ya mali yako au kwa ajili ya maslaha kwako, bali anakupenda kwa sababu ya Allah. Uhibbuka fillah, anakuambia nakupenda kwa ajili ya Allah, ili Allah aridhike na sisi kwenye kupendana. Kwa hivyo ukimpata mtu kama huyo ambaye daima anakuombea dua na kutakia kila la kheri, kama una masaibu na mashakili yamekufika, kuna mazonge unayo, anakuombea dua, ya Rabbi muondeshe mazonge haya. Kwa hivyo huyu dua ya mtu kama huyu ambaye anayekupenda hakupendi ila kwa ajili ya Allah, hiyo ni riski kubwa sana. Halafu katika maelezo yake na hikma hizi anasema sahibi salihin, sahibi salihina, fuatana na watu wema, mina salihina, uwe nao, ukitafuta suhba ya watu wema, as-salihin, sahibi salihin. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya urafiki na hawa salihin, unapokuwa mbali na wao huwa wana hamu na wewe, Wanakutafuta, ah, fulani leo hayupo hapa, angelikuwepo hapa tungelifurahi, tungelicheka naye, tungelipata faida kutoka kwake katika fikra zake, katika hikma zake. Yaani urafiki unapokuwa na watu, kila mmoja anamhitajia mwenziwe. Wewe katika khibra yako, katika experience yako, katika hikma zako, katika ilmu yako, unapowapa wenzako, kila unapokaa nao mnakuwa mnazungumza mambo ya kheri, mambo kila mmoja anampa faida mwenziwe. Pale mnapokuwa mko mbali naye, umesafiri siku mbili tatu, wiki, mwezi, wenzako nakutafuta, ah, fulani hayupo, angelikuwepo hapa tungelipata faida kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo unapoghibu kwao, uko mbali nao, huwa wanakuwa na hamu na wewe. Ndio hapo maana fa innahum idha ghibta anhum faqaduk, hawa ukiwa uko mbali na wao huwa wanakukosa, wanakumisi, wanasema. Wa idha ghafalta nabahuk, na unapoghafilika wewe ukateleza kidogo, basi wanakutanabahisha, wanakurejesha katika njia iliyo sahihi, wanakunasihi, e bwana, usifanye hivi, si vizuri, hiyo ni kosa, hiyo ni dhambi, rudi. Hata wengine wanaweza kukurejesha katika ugomvi unaotokezea katika aila, family, mtu na mkewe. Wale watu wema mina salihina wanakupoza moyo, stahimili, sabra, sabr, halafu mpaka inakuwa ndoa hao ndio sababu wa wewe kuendelea katika ndoa yako, au katika ugomvi baina yako wewe na nduguyo au na jirani, wanakuja wanakunasihi, ustahimili, uvumilie. Sasa hizi nasaha zao zinakusaidia. Unakuwa ghafilika binadamu kwamba unatakiwa uwe na subra, hata ukiwa wewe si mkosa, mwenzio ni mkosa, lakini huenda akaja akatubu mwenyewe akarudi kwako akaomba msamaha. Kwa hivyo sio kwamba yeye kakasirika, umegombana naye yeye kakukosa na wewe khalas umevunja mahusiano kabisa, ikiwa jirani, ikiwa nduguyo, ikiwa chochote. La, hawa ukighafilika, hiyo inakuwa ni ghafla, mtu unamjia ghafla. Kwa hivyo hawa watu wema salihina unakurejesha katika mambo ya kheri. Hapo ndio maana unapoghafilika, wa idha ghafalta nabahuk, wanakutanabahisha, wanakuleta katika ukweli wa mambo, wanakufundisha kwamba imani hasa na takwa na ucha Mungu ni kustahimili yale yanayokufika. Sasa ukipata nasaha kama hizi, wewe mwenyewe unarudi chini. Naam, kwa hivyo unavumilia mengi. Pia watu salihina hawa wanasema wa idha da'u li anfusihim lan yansuk, wanapojiombea dua zao wenyewe kwa ajili ya nafsi zao, na wewe pia hawakusahau, pia wanakuombea, wanakutia katika dua zao. Inshallah itaendelea sehemu ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama baad, tunaendelea na darsa yetu ya hikma mbalimbali, sehemu ya pili hii inshallah. Tulisimama katika maudhui ya tafuta suhba wa salihin, kufanya urafiki na suhba wa watu wema mina salihina, kwa sababu hawa kama tulivyosema kwamba unapokuwa uko mbali na wao huwa wanakuwa na hamu na wewe, na unapoghafilika wanakuzindua na kukuelekeza njia iliyokuwa sahihi, kama vile wanapojiombea nafsi zao na wao hawakusahau katika dua zao kutaja na wewe katika dua za kheri. Wanasema hum kanujum, wao kama nyota. Idha dhallat safinatuka fi bahri alhaya arshaduk, wakati chombo chako kinapopotea katika bahari kubwa ya maisha yako, arshaduk, wanakuelekeza katika njia iliyokuwa sahihi. Yani unapotea katika maisha yako, unafanya makosa mengi duniani, unapokuwa na watu minasalihina daima wanakuelekeza katika njia ya kheri ili ujiepushe na njia za shari. Kwa hivyo watu wa salihin hawa, watu wema, daima ni maslaha kwako wewe kwamba siku zote unapata uongozo mwema, ili usitoke nje ya haki ukaingia katika batil, ukafanya maasi, ukajiepusha, ukatoka katika maisha ya kheri ya kupeleka peponi ukaingia katika njia ya shari. Hawa ni sababu kubwa, moja katika sababu nzito za kukufanya wewe siku zote uelekee katika njia ya haki. Wanakutakia kheri kama unavyotaka wewe wenyewe. Hawa ndio as-salihina, musahabatuhum, kuwa na suhba, kuwa na pamoja na wao, urafiki pamoja nao ni maslaha kwako wewe.
Na ndio kama alivyosema, wao ni kama nyota, nyota ya kukuonesha njia iliyokuwa sahihi. Basi nyota katika njia yako ya maisha, chombo chako cha maisha yako yote, unapopotea hizi nyota zinakuelekeza. Hawa salihina wanakunyosha na kukuelekeza katika haki. Halafu kisha haijaisha hapa duniani tu, wa ghadan tahta al-arshi yantadhiruk, na kesho chini ya arshi Rahman huko peponi wanakusubiri kwa hamu. Mliokuwa nao pamoja duniani wana hamu mwe pamoja akhera. Hata kukiwa kuna upungufu wanakuombea dua, wanakuwa min shufaaika, yani wenye kukuombea shafaa kwa Mwenyezi Mungu ukaipata pepo. Hebu tazama urafiki, suhba ya salihina hauishii duniani, basi hata huko tahta al-arsh wanakusubiri kwa hamu mwende peponi pamoja. Ala yakfika annahum fillahi yuhibbuk, ala yakfika annahum fillahi yuhibbuk, haikutoshi wewe kujua kwamba wao kwa ajili ya Allah wanakupenda, wanakupenda kwa sababu Allah ameamrisha wao wakupende. Kwa hivyo wanafanya haya kutekeleza maamrisho ya Allah, na kwa hivyo wamekupenda. Fillahi yuhibbuk, wanakupenda kwa ajili ya Allah, na mapenzi kwa ajili ya Allah siku zote inakuwa mapenzi ya haki, mapenzi yaliyokuwa sahihi hasa ambayo inafaa watu kupendana nayo. Halafu anakwenda katika hikma nyingine, anasema kwamba samaka allati tubqi famaha mughlaqa lan yasidaha ahada, yule samaki ambaye anayofunga mdomo wake daiman, basi hakuna yeyote atakayeweza kumvua, kwa sababu afungui mdomo akavuliwa. Ndoana haipiti mdomo uliofunga. Si wewe kuwa kama samaki, faaghliq famak, funga mdomo wako. Lianna alkathira yatamanna an yatasayada akhtaak, ujue kwamba wengi wanatamani na wanahamu wavue, wakuvue wewe kama wewe ndo samaki, yale makosa yako wakuchambuze. Wanangojea tu unapokosea tu, wewe ndo hoja kwa wao wakutie shimoni. Wengi wanakungojea ukosee wapate kuyatangaza, wengi wanangojea ukosee wapate kukushtaki, wengi wanangojea ukosee wapate wao faida ambazo zile starehe unazipata wewe wazipate wao, wakutoe katika ile hali njema uliokuwa nayo, hali ya furaha, hali ya kama mfano ikiwa katika kazi uko katika position nzuri, wanataka utoke wewe ili wachukue wao nafasi hizo. Kwa hivyo wengi wanangojea wakati gani utafungua mdomo wako wakuchambuze, wakuvue, yani wakutie makosani, upate maafa ya duniani na wao wapate kuneemeka. Hivi ndivyo watu wengi walivyo, wanangojea wenzao wateleze tu, watumie ndio njia za wao kupanda ngazi kwa kupitia njia ya makosa wenzao ambayo waliofanya makosa bila kukusudia wakati mwingine. Kwa hivyo jitahidi kufunga mdomo wako, usikae ukawa unasema sema ovyo wakapata watu fursa ya kukutia makosani. Anasema pia wakun kalmatari ainama yaqa yanfa, kuwa kama mvua popote inaponyesha basi huleta faida. Mvua popote inaponyesha huleta faida. Wala taqul inna dunya tu'tika dhahraha, wala usiseme kwamba dunia imekupa mgongo. Hii dunia haikupi mgongo. Usiseme hivyo, usivunjike moyo ukasema hivyo, ah, dunia imenitupa, imenipa mgongo wake. Lakini anasema farubama anta alladhi tajlisu bilaks, farubama anta alladhi tajlisu bilaks, pengine wewe ndio uliokaa vibaya, hujaelekea dunia kama ipasavyo kuelekea dunia. Wewe mwenyewe umeipa mgongo, sio dunia imekupa wewe mgongo. Ielekee dunia, ujitahidi, utafute njia ya kupata maslaha yako ya dunia na akhera, ili uone kwamba dunia haikuendei kinyume jitihada yako, na ujue namna gani vya kuipata dunia kwa kiasi cha haja yako. Halafu anatupeleka kwa Ibn al-Jawzi, anasema ajmalu hikma min tilka allati rawaha Ibn al-Jawzi rahimahullah, hikma ilikuwa nzuri kabisa katika zile hikma alizozitoa na kuzielezea Ibn al-Jawzi rahimahullah. Anasema Anasema mashaqatu taati tadhhab wa yabqa thawabuha, tabu na shida za kutii Mwenyezi Mungu na kufanya mema, mashaka na tabu na machofu yanaondoka, lakini wayabqa thawabuha, thawabu zake zinabakia. Na kwa upande mwingine waladhatul maasi tadhhab wa yabqa iqabuha, na ule utamu wote wa maasi uliyofanya, ule utamu na usahau unakwenda zake, unatoweka, lakini kinachobakia iqab, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu kwa yale makosa uliyofanya. Adhabu inakusubiri kwa makosa uliyofanya. Ule utamu ushapotea zamani, ushakwenda zake, unaenjoy kwa muda, alafu utamu unakwenda zake, haubaki. Kinachobakia ni maasi, kuhesabiwa tu kesho na kupata dhambi na adhabu. Qala rajulun li sahibihi wa huwa yataamalu fi alqusur, mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenziwe, na yeye akikaa akifikiria katika mali na makasri yalikuwepo, yeye anakaa anafikiri, aina nahnu hina qusimat hadhihi alamwal, tulikuwa wapi sisi wakati haya hizi mali zote zilipokuwa zikigawiwa, tulikuwa wapi sisi? Tunaondokea patupu, hatuna chochote. Kama kwamba nasikitika yeye hana kitu, watu walikuwa matajiri wananeemeka na sisi tunapata tabu. Basi faakhadhahu sahibuhu lilmustashfa, yule mwenziwe akamchukua akampeleka hospitali kuwatazama wagonjwa walivyo. Waqala lahu wa aina nahnu hina qusimat hadhihi al-amrad, akamwambia na sisi tulikuwa wapi ilipokuwa maradhi yakigawiwa akapewa hao waliokuwa ndani ya hospitali. Usitazame neema waliopewa wale watu ukaona kwamba wewe umekosa. Tazama na maradhi waliopata hawa, na wewe uko mzima, hali yako ya muafu mushafu, hali yako nzima kabisa, na wewe ulikuwa wapi walikuwa maradhi? Kwa hivyo tazama pande zote mbili, alafu sema unataka lipi, ushukuru kwa yale uliokuwa nayo. Kwa hivyo jawabu lake lilikuwa idhan fahmadillaha ala kulli hal, idhan fahmadillaha ala kulli hal. Kwa hivyo sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote uliokuwa nayo. Hii ni kwa rehema yake amekuachia katika hali hiyo, hajakupeleka kwenye utajiri ikakutia ghurur na udanganyifu ukaingia motoni, wala hajakupeleka kwenye maradhi chungu zima kama uliokuwa wagonjwa ukawa unapiga kelele mpaka ukakufuru kwa madhabu ukatamani kufa. Sema alhamdulillah kwa hali uliokuwa nayo. Tena fi kulli wakati, kwa wakati wote useme hivyo, useme alhamdulillah ala ni'amihi wa fadlihi, alhamdulillah ala ni'amihi wa fadlihi, alhamdulillah kwa neema zake na fadhila zake. Asema idha at'abaka alamu dunya fala tahzan, ikiwa maumivu ya dunia yamekupa tabu, yamekutesa, basi usihuzunike. Maumivu ya dunia yakikutesa usihuzunike, usubiri, ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekupa kwa rehema zake. Farubama ishtaqa Allahu lisamai sautika wa anta tad'u, pengine Allah alikuwa na hamu ya kusikia sauti yako na wewe unapomwomba niondoshee hili, niondoshee hili, anataka umkumbuke na utaje. Na hii ni neema kwamba ile kukujalia wewe kumkumbuka Allah na kuomba kitu kwake. Anataka Mwenyezi Mungu kusikia sauti yako ili uombe, ili akupe unachokitaka, akuondoshee kila usichokitaka. Anasema la tantadhiri saadata hatta tabtasim, usingojee mpaka furaha ije ili upate kutabasam na kufurahi. Walakin ibtasim hatta takuna saidan, wewe utabasamu furahi, ili ile furaha ikujalie wewe kwamba ni mtu mwenye furaha. Ilazimishe furaha ije. Ibtasim, tabasam wewe mwenyewe ili upate kuwa said, mwenye kufurahi. Takiwa tutawakkal kwa Allah sisi. Limadha tutilu tafkir wallahu waliyu tadbir, kwa nini unakaa unafikiri sana, mipango yako mingi sana, na ilhali mpangaji ni Allah. Allah ndio mwenye kupanga kila kitu. Wewe elekea kwa Mola wako, tawakkal kwake, halafu mwachie Mwenyezi Mungu akupangie. Wallahu waliyu tadbir. Walimadha alqalaqu min almajhul, na kwa nini Unajitia katika mazonge na hofu na kuogopa kwa kitu ambacho ukijui kitakatokea nini, majhul kiko fi mustakbal. Wa kila shay'in inda Allahi ma'lum, kila kitu kwa Allah kinajulikana. Mwenyezi Mungu kisha kupangia kila kitu, kiwache ije biqadarillah. Sema alhamdulillah ala kulli hal, na wama qadarullaha haqa qadri. Mwenyezi Mungu hajakadiria, ala astaghfirullah, sivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukadiria kila kitu. Muhimu kwamba uridhike na qadar Allah, walidhalika itmain, kuwa na matumaini mema, tulia, utulize moyo kwa kila anachokupangia Allah. Ujue kwamba anta fi aini llahi alhafidh, wewe upo katika jicho la Allah, anakuona uzuri, jicho mwenye kuhifadhi la mwenye kuhifadhi kila kitu. Waqul biqalbika qabla lisanika, useme kwa moyo wako kabla kusema kwa ulimi wako. Useme hivi: fawwadtu amri ila Allah, nimeliwacha jambo langu lote kwa Allah, katika mikono ya Allah. Fawwadtu amri ila Allah, nimemwachia jukumu lote Allah. Tawakkaltu ala Allah wa fawwadtu amri ila Allah. Sisi la na'lam ba'da rahmatillah ma alladhi sayudkhiluna aljanna, sisi hatujui ukiwacha rehma za Allah juu yetu sisi kitu gani kitachotutia peponi? Hakuna, ila rehma za Allah tu. La na'lam ba'da rahmatillah ma alladhi sayudkhiluna aljanna, baada rehma za Allah hakuna chochote, hatukijui chochote ambacho kitachotia peponi ila rehma zake. Tutekeleze anayotuamrisha Mwenyezi Mungu hata kidogo, chochote kile tukiweke katika hisabu zetu za kesho. Hasa Mwenyezi Mungu akachagua katika haya akatutia peponi, hatujui sisi maana je, ahiya raka, je ile raka tulikuwa tukisali, au sadaka tulikuwa tukitoa, au suqia maji tulikuwa tukionyesha watu, au haja mtu muumini alikuwa anahitaji tukamtekelezea, tukamkidhia haja yake, dawa dua yetu au dua ya watu wengine walituombea, au dhikr tulikuwa tukitaja tukimdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Hatujui sababu gani katika hizi ilikuwa ndio sababu ya kututia peponi. Wewe juu yako ni kutekeleza tu amali yoyote ile, fa'mal wala tastasghir, fanya amali wala usione kwamba hili jambo dogo, fanya likiwa dogo likuwa kubwa, pengine hilo dogo likawa ndio sababu ya kutia peponi, au dogo hilo unaliona wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. La tastasghir, usione kwamba jambo dogo la kheri unalifanya kwa ni dogo. Dumtum fi taati llahi wa hifdhi, dumuni, mdumu katika kumtii Allah na mtakuwa katika taa ya Allah na katika hifdhi ya Allah insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakayetupa husnul khatima insha Allah.